Na hiyo huko tunawaambia tuko live kabisa eh?
Tuko live.
Tuko live. Hii sio kwamba imerekodiwa, tuko live kabisa.
Sawa sawa.
Piga wimbo wa shule ya msingi Tuishime. Tunaimba wimbo wa shule ya Tuishime ambao una ujumbe wote wa shule, tunafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo ujumbe kwenye shule yetu, kwenye wimbo huo utasikiliza kila ujumbe kwenye wimbo huo. Asante.
We love our school Tuishime. We love our school very, very much. We love our school Tuishime. We love our school very, very much. We love many things we play, many games we read, interesting books in our library. We love our teachers, we love our parents, we ask God to bless them all. Our school management made in the skills. We love God. God is life. God is life during tough parties. Tuishime school, I love you. We love many things we play, many games we read, interesting books in our library. We love our teachers, we love our parents, we ask God to bless them all. Our teachers charming, kind to us, kind to me and humble and wise. Knowledge give us with confidence. Tuishime school, I love you. We love many things we play, many games we read, interesting books in our library. We love our teachers, we love our parents, we ask God to bless them all. We love many things we play, many games we read, interesting books in our library. We love our teachers, we love our parents, we ask God to bless them all.
Huo ndio wimbo wa shule ya Tuishime. Kama nilivyotangulia kusema, kuna ujumbe wote wa kila kitu tunachofanya shuleni kwetu. Asanteni sana.
Sawa sawa. Haya, sasa leo mambo ni mazuri hapa ndani.
Mimi nilikuwa naungana nao pale kwenye
Ah, ndio uliungana tu hapo mimi.
maana kwingine kwa siwezi.
Ah, nasikia parent na nini?
Pale nimepatia pale.
Ilikuwa parent na nini?
Teachers.
Teachers na nini nyingine?
We ask God to bless them all.
Nini?
We ask God to bless them.
Ah, wewe unanipoteza bana. Wewe nini eti?
We said that we love our parents and
Oh, we say tena. Ni wewe?
We said that we love our parents.
Ya.
Hebu jaribu hapa eti ilikuwa maana.
Hebu jaribu kwa labda unaweza kupata Kiswahili. Hapo hamna.
We love our
Umepotea. Yaani acha basi nita kuniambia kwa Kiswahili. Huu wimbo unamaanisha nini? Mwanzo mwisho. Aniambie huu wimbo mnavyoimba hivi kwa Kiingereza, Kwa Kiswahili inamaanisha nini? Mna walimu, sijui Mungu ndio kila kitu. Chonjo anti. Njoo anti. Jitahidi, si ndio? Usiniangushe. Majina yako?
Kwa majina naitwa Agnes Jared, mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Tuishime. Wimbo wetu ulikuwa unamaanisha kwamba tunaipenda shule yetu Tuishime na walimu na wazazi wetu wote. Tunaomba Mungu awabariki wote. Tunafurahi sana kukutana na walimu wetu wanaotupenda na kutujali.
Na sawa sawa. Anko sasa umeelewa eh?
Yeah, nimeelewa na nimefurahia kuelewa.
Umefurahia kuelewa. Hivi
Uzuri Aunty Eshi, tunapokuwa na watoto kama hivi ambao wanapiga ile Tunajifunzia kule kule.
tunajifunzia. Hamna shida.
Na pia Aunty Eshi, kama utakuwa unakumbuka, walisema wiki hii tutaendesha Kiingereza.
Nilisema sio wiki hii.
Sio wiki
Ulisikia vibaya.
Na ulisema tukiwa wenyewe.
Nilisema tukiwa wenyewe. Tukiwa wenyewe ulisikia vibaya. Nilisema tukiwa wenyewe. Sasa uje uendeshe Kiingereza hapa ndugu yangu.
Kwa wenye nao.
Lakini wenye Kiingereza vyao.
Baadaye pale tutakuja kusikia kama ile ya juzi hapa.
Aunty Eshi.
Kama ile ya juzi tutaisikia hapa.
Aunty Eshi, ni lugha ipi ambayo inakusumbua kati ya Kiswahili au Kiingereza?
Mimi sina lugha yote ambayo inanisumbua.
Kwa Isaya? Yesaya yangu.
Ni kama sikusikii vizuri.
Yaani lugha ipi ambayo labda unakuwa huru sana kuiongea?
Kama
unaona kama watoto wako huru sana kuongea Kiingereza.
Umesema?
Ni lugha ipi ambayo unakuwa uko huru kuizungumza?
Yaani unamuuliza Isaya au mimi?
Namuuliza Uncle Isaya.
Eti Mwalimu Pasco. Yule dada anazungumza naye, mtusaidie.
Ni lugha ipi ambayo
inakusumbua eti? Lugha gani ambayo inakusumbua wewe?
Ile ambayo sijui.
Ile ambayo hujui eh?
Lakini unafahamu lugha ngapi?
Hilo jibu zuri sana.
Mwalimu weka hapa.
Wangi kama anakusikia sasa hivi.
Umepata nani?
Uliza swali lako.
Ni lugha ipi ambayo inakupa uhuru kuzungumza?
Ile ambayo sijui.
Tumpampashie mwalimu, si ndio eh? Tunapasha, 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 tunapasha. Moja, mbili. Tunapasha KTBC lakini, si ndio eh? Si mnaelewa kupasha KTBC? Wangapi wanaelewa kupasha KTBC? Wanyooshe mkono. Wangapi? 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 Tunapasha hivi moja, mbili, tatu. Watoto TBC Arusha wa, si ndio eh? Haya, tunapasha, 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 tunapashia mwalimu. Tunapasha moja, mbili, tatu.
Watoto TBC Arusha wa.
Jamaliza sasa unampashia mwalimu. Wa, sinaenda kwa mwalimu. Haya, tunapasha, tunapasha moja, mbili, tatu.
Watoto TBC Arusha wa.
Hivyo inaelekea kwa mwalimu sasa hiyo. Hiyo imekuwa nzuri eh. Imekuwa tunapasha moja ya kwetu. Moja, mbili, tatu. Pasha, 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 pasha. Moja, mbili, tatu. Kwa tunaweka wa, si ndio eh? Moja, mbili, tatu.
Watoto TBC Arusha wa.
Ya kwetu sasa. Sisi huku studio mtatupashia baadaye. Anko, tupate hadithi.
Naam.
Tunapata hadithi kutoka kwa mtoto mzuri, si ndio eh? Haya, sogea hapa, jitambulishe, unaitwa nani, tupatie hadithi yako vizuri kabisa, si ndio eh?
Nyemeza mkakaa tu sasa.
Haya, mnaweza mkakaa, tulieni tusikilize hadithi. Lakini mkiwa mnatulia, kaeni kwa utulivu. Kuna maswali hapa. Tulieni. Kaeni, tulieni. Tunasubiri mkae. Msikilize vizuri na mtajibu maswali mkiwa mmekaa hapo hapo, si ndio eh? Haya, twende mtoto mzuri. Unaanza kwa majina yako? Twende.
Kwa majina naitwa Kaisan Bakari, na miaka 10, nasoma darasa la 4 katika shule ya msingi Tuishime. Niko hapa kuwasimulia hadithi. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo ukweli njoo utakolea.
Hapo zamani za kale, kunguru na bata walikuwa ni marafiki. Waliishi pamoja msituni na walitafuta chakula pamoja. Siku moja, bata alimwambia kunguru, "Rafiki yangu, nitaenda kutafuta chakula msituni. Wewe kaa na watoto wangu hapa." Bata alikuwa na watoto 6. Kunguru akamwambia, "Haya, nitakaa na watoto wako." Bata akaondoka. Bata alivyoondoka, kunguru akaanza kumla mmoja mmoja hadi akaisha. Bata alivyorudi, alimuuliza kunguru, "Kunguru, Mbona watoto wangu hawapo? Akasema kunguru akamdanganya kwamba watoto wako wameenda kuogelea msituni. Wameenda kuogelea pale msituni mtoni. Bata alipoenda mtoni, kunguru akapanda juu ya miti haraka na kujificha. Bata alivyorudi hakumkuta, akaanza kumtafuta kumtafuta hadi akampata. Bata akamuuliza kunguru, "Kunguru, mbona watoto wangu hawapo hapo?" Kunguru akamwambia, "Niliwala watoto wako wote." Bata alikasirika na alimwambia hivi, "Kwani umewala watoto wangu?" Kunguru akamwambia, "Sikuweza kuvumilia unitafutie chakula, kwa hiyo ningewala tu watoto wako." Bata alikasirika sana na alihuzunika. Bata alimwambia kunguru, "Kama ni hivyo, nitaondoka hapa msituni na kwenda kuishi kwa binadamu. Binadamu watanitunza vizuri na pia nitawatagia mayai." Kuanzia hiyo siku, bata na kunguru ni maadui. Asante.
Kuanzia siku hiyo Anko Isa umesikia eh? Bata na kunguru ni maadui.
Kunguru.
Umesikia eh? Ndio. Kwa nini bata na kunguru ni maadui?
Kwa sababu kunguru alikula watoto wa bata.
Kwa nini kunguru alikula watoto wa bata?
Kwa sababu alikuwa na njaa.
Kwa nini kunguru alikuwa na njaa?
Kwa sababu hakuweza kuvumilia.
Kwa nini alishindwa kuvumilia?
Kwa sababu alikuwa na njaa.
Kwa nini alikuwa na njaa?
Kwa sababu
alishindwa kuvumilia hadi chakula.
Aya, hadithi inatufundisha nini? Njoo, njoo wewe, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Simama haraka haraka, njoo chap. Njoo. Njoo. Hadithi inaitwaje?
Kunguru na bata.
Kwa nini?
Kwa sababu walikuwa wanaishi pamoja na wanafanya kila kitu kwa ushirikiano.
Nini kilitokea?
Kunguru alikula watoto wa bata.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kunguru alikuwa anasikia njaa na kuweza kuvumilia.
Umejifunza nini kwenye hii hadithi?
Tunatakiwa tusiwe tunachukua vitu vya mtu bila kuomba.
Bila kuomba. Haya, sawa anti, si ndio eh? Haya, tunasimama sasa. Tunasimama chap chap, tunasogea huku. Anko amejifunza nini? Na tulieni, tunasimama taratibu. Anko amejifunza nini?
Mimi? Asiye kufaa unaachana naye, unaenda kwa anayekufaa.
Anti wake umejifunza nini?
Nimejifunza kuwa mkarimu na kutokuwa na magomvi.
Umejifunza kuwa
Kuwa mkarimu lakini kutokuwa na magomvi, ushirikiano.
Mimi nimejifunza kutokuwa mlaku.
Kwani mlaku ni nini? Ni nini?
Kuna watoto wa bata.
Sawa. Sawa.
Hey, si alikuwa mlaku eti? Angevumilia asingekula watoto wa wenzake, si ndio eh? Ndio. Wangapi walaku hapa nyumbani wakirudi shuleni wanakula vyakula vya wenzao? Huyo hapa. Eti ni mlaku?
Hapana.
Ukirudi shule kuta chakula unakulaga bila kupewa na mama?
Hapana.
Basi anko sio mlaku huyo eh. Haya, tumehitimisha hivyo. Tunampashia anko eh? Si ndio eh? Tunampashia anko wetu. Tunampashia. Tulia hapo hapo anko. Tunampashia 1, 2, 3.
Watoto TBC Arusha. Wow.
Hiyo nzuri. Anko nani alikufundisha?
Anteshi, lakini Okay, sawa.
Hadithi nani alikufundisha?
Nilitafuta mwenyewe hadi nikaipata.
Ulitafuta mpaka ukaipata? Yaani umchukua kunguru na bata ukaweka pamoja. Eh? Ongea basi hapa kwenye maiki. Si ndio?
Ndio.
Ukawafuga kunguru. Uliwafuga kunguru na bata? Ulikuta mahali kunguru anakula watoto wa bata? Haya, hadithi umeitafuta mwenyewe ukaipata eh?
Ndio.
Jamani, hadithi yake ni nzuri.
Safi sana, nimependa.
Alitafuta mwenyewe akaipata. Hongera eh?
Ndio.
Endelea kutafuta nyingine basi. Siku nyingine ukija utatupa nyingine, si ndio eh?
Ndio.
Atakuwa mbunifu huyu. Haya anko, tunaomba tukutoe kwenye kiti chetu sisi. Hivyo. Haya, sawa. Anko Isaya, sisi hapa tunakabidhi walimu maiki.
Aha.
Walimu maiki waweze kutupatia kile ambacho wametuandalia kwa siku hii ya leo.
Sawa. Kwa siku hii ya leo. Sawa.
Lakini watoto wazuri wa majumbani, anti wanke wana nafasi ya kuendelea kushiriki nasi eh?
Sawa sawa, Ntieshi. Mtoto mzuri popote pale ulipo, tumia nambari ya 0737009696.
0737009696. Lakini kumbuka jambo moja, andika majina mawili, la kwako na la mzazi, lakini shule ambayo unatoka basi na darasa ambalo liloko kwa mwaka huu, mambo yatakuwa mazuri. Tumia nambari ya 0755577787, 0755577787, hiyo nambari ya